Mambo vipi mwanafamilia wa Smart Media? I hope uko poa kabisa na mambo yanakwenda barabara kabisa. Back to me bwana, mimi ni mzima sana, nafurahi kwa kuwa bado unaendelea kutufuatilia Smart Media, lakini acha tu nikukumbushe kitu kifulani hivi cha msingi sana mwanafamilia wetu, kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza kitufe cha kengele. Ufanya hivyo bwana, utakuwa wa kwanza kupata story ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali, lakini zaidi utakuwa wa kwanza kujua nini ambacho kinatokea, nini ambacho kina happen kuhusiana na msanii ambaye unampenda wewe, msanii ambaye unamfuatilia, msanii ambaye anapatikana ndani ya kiwanda cha burudani, ni ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes, nikisema nje ya Tanzania bwana, ni Afrika Mashariki, lakini pia dunia nzima kwa ujumla. Ni masuperstars na mastars ambao wana trend na kumake headline na ambao hawaishiwi na matukio. Juzi juzi kati tu hapa tunafahamu kwamba Boomplay walitoa listi ya wanamuziki wao 10 bora ambao wanafanya poa sana kwenye game nzima ya muziki wa Tanzania, lakini pia ni wasanii ambao wanaongozwa kwa kusikilizwa zaidi na Watanzania wanaoishi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na dunia nzima kiujumla. Boomplay list bwana haikuvunga, ikataja wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wao na pia wanaongoza nyimbo zao kuwa downloaded kupitia mtandao wao wa kijamii. Boomplay ilitoa listi ambayo namba 1 alichukua mwanadada Zuchu, namba 2 ilichukuliwa na Rayvanny, namba 3 Alikiba King Kiba, namba 4 ni Diamond Platnumz Simba, namba 5 ni Harmonize Jeshi, namba 6 ilichukuliwa na Mbosso, namba 7 ikakaliwa na Joel Lwaga, namba 8 ilichukuliwa na Aslay, wakati namba 9 alikuwa mtu mzima Marioo. Pia namba 10 ikakwenda kufungwa na mwanadada Nandy. So tunakumbuka this time Diamond Platnumz aliposti kupitia YouTube channel ya aliposti kupitia Instagram akaunti yake na kusema ya kwamba eti nambari 1 mpaka nambari 5 yeye ndiye ambaye amezisimamia. Yes, alisema, aliandika namba 1 mpaka namba 5 kwamba ni za mtu mzima Simba. So kwa haraka haraka tu kwa kufuatilia, ni inawezekana ikawa kweli, kwa sababu namba 1 ilikuwa ni Zuchu ambaye anatokea WCB, namba 2 ilichukua na Rayvanny ambaye pia ni zao la WCB. So namba 3 ndio ikawa Kimbembe kwa sababu alikuwa mtu mzima Alikiba wakati huo. Namba 4 ni alikuwa Diamond mwenyewe na namba 5 alikuwa ni Harmonize ambaye pia alikuwa ni zao la WCB. So watu wakawa wanajiuliza inakuwaje namba 3 awe Alikiba, alafu Diamond aseme namba 1 mpaka namba 5 yeye ndiye ambaye anazimiliki. Yes, jibu limekuja hapa. Tumepata jibu la hilo swali letu. Ni mara baada ya Diamond Platnumz kufanya mahojiano ama kufanya interview na kituo chake mwenyewe cha habari ambacho kinajulikana kwa jina la Wasafi. Yes, ni Wasafi FM na Wasafi Media kiujumla, Wasafi FM na Wasafi Radio ndiko ambako mtu mzima alikuwepo kwenye kile kipindi ambacho kinajulikana kama Good Morning. Kupitia kipindi hicho Jembe alifunguka mambo mengi sana. Diamond alisema mambo mengi sana, Simba aliongea vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, career yake na mambo ambayo yanamzunguka, lakini zaidi sana alisema ya kwamba Hamisa Mobetto alimtafuta Hamisa alafu design kama alimuomba ruksa ya kufanya video pamoja na Alikiba. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amenukuliwa akisema, anasema bwana Hamisa alimtafuta akamwambia bwana Dai na kwenda kufanya video, nitakuwa kama video Vincent kwenye nyimbo Alikiba. So design kama ukisikia watu wanaongea nini huku na huku, wanazengwa wanaongea maneno hayo yasiwe mageni kwako. Hakuna chochote ambacho kinaendelea ila tu na kwenda kufanya kazi. Design kama Diamond akaona basi sio kesi, akaambia mama fresh, unaweza ukaenda na mambo yakawa kama hivyo. So hilo ndio maana basi watu wakasema basi yeye Diamond anaona kama ameipush nyimbo ya Alikiba kwa sababu alimruhusu aliyekuwa baby mama wake Hamisa kuwa pia kwenye video ya Alikiba, na ndio maana basi inawezekana akasema namba 1 mpaka namba 5 yeye ndiye ambaye anazimiliki. Iko hivyo bwana, zaidi sana watu wako sasa hivi Kwa namna nyingine pia hiyo statement ya Diamond imezua mjadala mkubwa sana. Inakuwaje Hamisa eti apige simu na kuomba ruhusa ya kuapia kwenye video ya Alikiba ikiwa wawili hawa hawako tena kwenye mahusiano? Ndo swali linakuja, je, kipolo kinapashwa ama ni vipi? Yes, hizo ni story ambazo zinaendelea kuongelewa sana kwenye media mbalimbali. Ni story ambazo kwa sasa zime take over, kila mtu anajiuliza inakuwaje? Je, inawezekana mtu ukamwomba ruhusa mtu wako, mzazi mwenzio ambaye mmekwisha achana, na maana bado ana impact kwenye maisha ya Hamisa ama ni kitu gani? Ile ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, alafu design kama majibu bado hatujapata. Yes, hiyo ni stories ambazo sasa zinaendelea kuongelewa sana na kutrend sana kwenye social media mbalimbali, lakini tu tukumbuke ya kwamba video ya Dodo imefanya poa sana, lakini pia imetrend sana kwa sababu mwanadada Hamisa alikuwa amefanya poa sana mle ndani. Yes, yeah, lakini pia alisaidia kwa namna moja ama kwa namna nyingine kuipush ngoma, kwa sababu kipindi kile wakati video inatoka ndiko kipindi hicho hicho ambacho Alikiba alipata mtafaruku na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu wake na ambaye alisadikika kwamba alikuwa na mahusiano naye. Chanzo kwa namna moja ama kwa namna nyingine kikijulikana kwamba ni Hamisa. Yes, kwa sababu alikuwa huko Zanzibari kwa ajili ya kufanya shooting, alafu design kama mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wanalelewa kimuziki na Alikiba akavuta waya akampigia Diva the Boss akamwambia bwana, huku mambo sio mambo. Design kama Blaza anafanya mambo fulani hivi very amazing pamoja na Hamisa Mobetto. Ndio hiyo ikawa ni sababu ya Diva kuanza kuvujisha conversation na vitu vingine kama hivyo, kujitangaza kwamba yeye alikuwa anatoka na Alikiba na issue nyingine kama hizo. So kumbe upande wa pili Diamond Platnumz alikuwa ametoa mablesi, alikuwa anasema bwana, wewe endelea, kwangu mimi wala haina tatizo lolote. Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ndani na katika sakata hilo ambalo lilizua kizaazaa kikubwa sana mpaka Diva akapata negative comment kutoka kwa watu na vitu vingine kama hivyo, na pia neno la Kigagula likapata umaarufu mmoja mkubwa sana. Basi tu wacha nikwambie kitu kingine. Mwanafamilia wetu wa Smart Media, kama tu bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza kitufe cha kengele. Zaidi sana kila siku nakwambia jamani, corona ipo, corona inaua. Hakikisha basi unanawa mikono mara zote, lakini pia usitoke kama hauna sababu ya kutoka. Stay home, stay safe, stay safe, stay home. Kuwa makini sana na pia fuata ushauri unaotolewa na madaktari ama nini, mwanafamilia. Yes, mimi nakuwa namaliza hivyo, alafu tutakutana kipindi chingine. Stay tuned, ciao.
Come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how I feel about it. There's something in the way you move. I'm a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how I feel about it. There's something in the way you move. I'm a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how I feel about it. There's something in the way you move. I'm a little closer. Round and around and around and around we go.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.